Herzegovina. And my good friend Dantos yesterday during the World Cup Extra, he said that that match will end up into 1-1 draw.
1-1.
Correct score. Dantos, kuna watu walikuwa wamekuongelesha pale wa mashinani ama kuna watu wa mashinani walikuongelesha ama
Eh.
I think kama kuna msee alikuwa amewekelea hiyo bet na kashinda.
Hakuna.
Namba yangu ni 07.
Ah, Tuko hewani, tuko hewani.
Bro, uliguess. Bro, guest bwana. Hebu uliza Matheka hiyo timu yenye ilicheza na Canada ni gani ya kutajie.
Asi guess.
Usikie ati inaitwa. Bro, you guessed.
I was, I was, you know why I say that?
Dantos,
Ukiangalia kwa previous video vile nimesema, it is Canada when it comes to football, they're not that good. Their national team is not that good. And I think I was just correct saying that the match will end with a draw because I saw it.
You are guessing.
The only thing ilinikosea jana ni vile niliguess pia vibaya sana. USA inaenda kushinda, but all in all I think wenye walinifuata right now, wana check nini yao, wanaenda macheck zao. So I think ni keep on watching, ndawapatia mambo pia game za leo ndawapatia.
Asante sana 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 Dantos. Matheka, Bosnia, despite being away and playing against Canada, of course, a lot of people really underrated Bosnia and they played, they scored first goal. Now, this Canada, of course, being at home, they came from behind and they equalized and the game ended 1-1 draw. Ndio nasema Bosnia akina Edin Dzeko wana uwezo pia wa kutamba pia waweze kuingia kwenye hatua inayofuata ya kombe la dunia.
Bosnia ni nchi ingine ambayo ina players wazuri, ina wachezaji wabaya, lakini kikwangu mimi na ranking kila kitu nikiangalia na uzito walionao, wanatoshana nguvu tu na Canada, na naona tu ni wazuri kidogo kushinda hiyo Canada, sababu Canada, wewe ukiulizwa Canada inacheza football lini?
Kina Davis.
Unaelewa, lakini ni kweli, lakini World Cup hatuwaoni.
Lakini Davis ako
World Cup hatujaona kule North America wakicheza hiyo kombe ya North America wakifanya kichochote, nasikia tu wamefika semi ama quarter. Kwa hivyo mimi naona Bosnia pale pale Europe, kutoka Europe, Bosnia wana wachezaji wazuri na ni wako ngangari. Kwa hivyo hata Canada wanashukuru Mwenyezi Mungu alipata hiyo bao moja. World Cup haina mchezo. Washukuru Mungu. Hawako kwangu mimi hawako Canada.
Pia Matheka pia. Mtu anasema ati USA itafika semis. Huyo mtu si anatuseti sasa.
Tulia tu hapo, tulia tu hapo, tulia tu hapo.
Kuko moto, kuko
Na Miso utakuwa unajibu kuhusu Bosnia, Canada, Barnabe pia. Remember this is TV47 Sports Extravaganza. Of course, here we are discussing more about World Cup. Remember, World Cup is currently underway in USA, Canada and Mexico. And you know that this is the biggest tournament. And of course, the last dance for Ronaldo and Lionel Messi. We're taking for a short break, then we'll be back with more.